Umuhimu wa kuishi kwa imani au kuwa mtu wa imani. Kuna kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 38 mpaka 39 anasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwa hao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Umuhimu wa kuishi kwa imani au kuwa mtu wa imani. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Maana yake kuna aina ya mitindo ya kuishi. Sema amen. Kuna mitindo ya kuishi. Mwingine anaishi kwa pesa, yaani uhai wake, furaha yake, uhakika wake wa kuishi akiwa na nini? Akiwa na hela. Maisha yake yameshikiliwa na pesa. Pesa zikiisha na yeye ameisha. Amen. Akiwa na hela za kutosha hapo ana uhakika anatembea kifua mbele. Tuko pamoja? Naona kipata mshahara mwisho wa mwezi unaona jino mpaka la mwisho. Lakini kadiri yale anavyozidi kuisha ndivyo anavyozidi kufifia. Hata kuongea kwake kunazidi kuwa hakuna uhakika. Anaishi kwa sababu ya fedha. Mwingine anaishi kwa sababu ya mtu, anamtegemea mtu fulani. Haleluya. Anamtegemea mtu fulani. Mwingine anamtegemea Mungu, anategemea mke, mwingine anategemea mume. Amen. Mwingine anategemea kazi. Maisha yake anategemea kazi alionayo. Akitolewa kwenye kazi na yeye basi. Ndio maana kuna watu wengine wakisha staafu kazi, wakiishi miaka 7 zaidi ataishi zaidi. Lakini wengine baada ya kuishi kustaafu miaka 3 ya mwanzoni ya kuanza kuishi maisha ambayo nje ya kazi, wanakufaga kufaga hapo, kwa sababu anakuwa na mawazo mengi kwamba hana kazi. Kwa hiyo aliishi kwa kazi. Lakini Biblia inasema watu wangu mimi wataishi kwa imani. Sema amen. Kama tuko pamoja tuseme amen. Na zaidi sana wachungaji, lazima kama wachungaji tuhakikishe maisha yetu tunaishi kwa imani. Naona Biblia inasema kama tutasita sita hatutapendeza nini? Moyo wa Mungu hatutaupendeza. Na kuna wakati nilijifunza kitu fulani, tutaenda huko mbele vizuri. Mungu aliwahi na kuamuru maji yakagawanyika, ukapita hapa juu ya bahari. Lakini sisi kwa utaalamu wa kisasa tumetengeneza barabara chini. Kwa hiyo wakati tunapita tulishangaa tu kuna mataa giza giza, lakini kuna mataa. Vipi sasa mko chini ya bahari ya Shamu? No. Sasa tukajiuliza, wakasema walipita hapa. Sasa wakati tunaongea nao, wakati wakaniambia hivi, kuna njia fupi ya kutoka Misri kwenda Israeli ambayo haipiti baharini. Wana wa Israeli wakati wanatoka katika nchi ya Misri wanaenda Kanaani, wangeweza kupita njia hiyo ambayo hupiti baharini. Njia fupi lakini hupiti baharini. Amen. Kwa sasa, haleluya. Lakini miaka hiyo nakumbuka hata wakati wa Musa, wakati wa Yesu Haleluya. Si Yusufu alikimbilia wapi? Misri. Alipita njia hiyo hiyo ambayo sio ya kupita bahari. Sasa wakasema, kwa nini Mungu aliamua kuwapitisha baharini wana wa Israeli wakati watoka Misri? Mnaelewa hiyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini aliwapitisha? Kwa sababu kwa muda wa miaka 430 hawa watu akili zao zilikuwa zimejaa utumwa, zimejaa kutokuamini, zimejaa mashaka. Kwa ilibidi awapeleke darasani kabla hajaanza kutembea nao. Sijui kama tunaelewana hapo. Tunaelewana hapo, watumishi wa Bwana? Kabla hajaanza kutembea nao ilibidi awapeleke darasani kwanza, atengeneze akili zao, wamjue Mungu yukoje. Kwa hiyo akawachukua akawapeleka kwenye sehemu nyembamba. Mbele kuna bahari, huku kuna milima na huku kuna milima, na wao wako watu zaidi ya milioni 3, kwa sababu wenye kuvaa silaha walikuwa 610,000 na kitu, watu wenye kuvaa silaha. Halafu wana wazee, wana wamama wajawazito, wana kuku, wana bata, wana ng'ombe. Haleluya! Awasaidie akili zao zipate kupona. Sema amina. Kama tuko pamoja sema amina watumishi. Kama tuko pamoja sema amina watumishi. Sasa wakati wako pale bado wakaona kuna kanjia tu kamoja ambako likafanya nini? Kakurudi wapi? Yaani kakurudi Misri. Huku hakuna milima, huku kuna milima, huku kuna bahari. Hakuna namna nyingine, ni kurudi wapi? Alipoona bado wanafikiri wanaweza kurudi Misri, lakini bado hawaoni kama kuna njia nyingine ambayo wanaweza kuipata kwa Mungu. Sema amen. Mungu akamwamsha Farao. Tuko pamoja? Akafanyaje? Akamwamsha Farao. Akamwambia shughulika ukazibe wale kule nyuma. Kwa hiyo wale jamaa wakati hawaoni mbele, hawaoni njia, macho yao yanaangalia hivi, ananyanyuka Farao. Sasa badala ya kuangalia huko sasa ikabidi afanye nini?
Amen.
Sema amina. Sema amina. Akataka wajue Mungu wao yukoje. Si kama tunaelewana mpaka hapo? Kwa hiyo walipofika mahali hakuna namna yoyote, wakaanza kupiga kelele. Akili zao zote zimeshaharibiwa hapo, waliona wanakufa. Halafu roho ya Mungu ikaja kwa Musa. Musa akasema, msiogope, msiogope, hao mnaowaona hawa hamta, nanyi mtanyamaza kimya. Unaona? Kwa hiyo Musa alikuwa na kiwango cha imani kilichozidi imani ya wale watu wengine, lakini bado kilikuwa hakijamfikia Mungu. Kwa sababu Musa akasema, simameni tu, msifanye nini? Msiogope. Leo mtauona wokovu wa Bwana, simameni. Alipoenda kwa Bwana, Bwana akamwambia, waambie waendelee wapi? Yeye amesema simameni, mtauona wokovu wa Bwana. Bwana anasema endeleeni mbele.
Ainue majitu yenye imani ya kuhamisha milima kutoka hapa. Nasikia amina ya watu wachache. Nataka Mungu ainue watu wenye misuli ya imani ya kuhamisha milima kwa imani. Halafu sasa wakati sasa wanasema sasa mbele wa mimi nilichokiamini, wangeamua kwenda hata kabla Musa hajaamua kuambia yale maji yageuke, wangeamua kwenda, wangeshangaa tu yale maji yanakanyaga juu, wanaendelea na safari. Haleluya! Lakini bado fanya waamue sasa, basi hawa mabwana ingalau sasa wanaanza kuona hakuna tumaini lingine isipokuwa kwa Mungu. Basi yamuru bahari ipasue, kapasue, kaachia maji mengine akasimama huko, maji mengine akasimama huko, lakini yalisimama kama tuta. Ukiangalia hivi yameenda juu, na ukiangalia hivi yameenda juu. Na kilichofanya wale watu wapite pale ni Farao. Haleluya, haleluya! Ni nani? Farao. Kwa sababu kama sio Farao bado wangegoma, wangesema haya maji yanaweza akarudi hapa, unaona. Lakini Farao wakamwambia, Bwana akawaona wameshavuka wote, akawaambia haya, Musa arudishe maji. Musa akayaamuru tena maji akafanya nini? Pale kuna watu ambao walipata neema ya kupokea akili ya Mungu. Sijasikia amina ya kutosha. Sijasikia amina ya kutosha. Kuna watu ambao walipokea akili ya Mungu. Imani ni akili ya Mungu.
Amen. Amen.
Na mimi natamani sema amina. Pokea akili ya Mungu. Pokea ufahamu wa Mungu. Pokea vile Mungu anavyoona. Piga kelele, sema amina, watumishi wa Bwana. Taratibu taratibu. Pointi ya kwanza, Waebrania sura ya 11. Waebrania sura ya 11 mstari wa 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo. Bwana anasema, lakini pasipo imani haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Alafu sema Bwana akisema haiwezekani, maana hakuna namna nyingine. Sema amen. Kama nakubali mimi sema amen. Wangapi wanataka wampende? Huwezi kumpendeza Mungu. Na ndio maana lazima somo la imani kwako liwe la maisha.
Amina.
La kujifunza kuhakikisha unakuwa katika imani. Kwa sababu kama hautakuwa na imani, huwezi kumpendeza Mungu.
Amen.
Utakuwa unaishi tu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inasema hivi, mtu amwendeaye Mungu, sawa? Pale anasema hivi, mtu amwendeaye lazima aamini mambo mangapi? Mawili. Kwamba Mungu yupo. Umesikia amen ya watu wachache?
Amina. Amina.
Maana utakuwa unaongea kichungaji, unacheka kichungaji, cheka kwa wanafunzi. Sema amen. Fanya mambo kwa wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uamini mambo mangapi? Mawili. Cha kwanza, yeye Mungu yupo. Nataka niseme hivi, Lipa hapa, Mungu yupo hapa. Nisikia ameni ya watu wachache. Nimesikia ameni ya watu wachache. Biblia inasema mkiwa wawili, tunamwona mzee mgonjwa yuko pale mbele, tunamwona Peter yuko pale, tunamwona ndugu yangu yuko pale, lakini zaidi ya wale yuko Mungu mwenyewe hapa mbele hapa. Sijasikia amina watumishi. Wangapi wanamwona Mungu katikati yetu hapa? Wangapi wanaiona neema ya Mungu iko hapa? Wangapi wanaona baraka za Bwana ziko hapa? Piga sema amen. Na mimi nilipoingia hapa nimeona kuna Mungu hapa kabisa. Lakini Biblia inasema la pili, lazima waamini kwamba Mungu huwapa thawabu wale wanaomtafuta. Njoo unarudi ukiwa mzima. Ulikuja huoni, utarudi unaona sawa sawa. Ulikuja kiziwi, utarudi unasikia sawa sawa. Ulikuja maskini, utarudi umepokea mapesa ya kutosha. Ulikuja na mapungufu, utarudi umejazwa tena. Kwa sababu hapo umekuja zaidi ya mahali popote, zaidi ya supermarket, zaidi ya mahali popote. Umekuja kwa Mungu anayeweza kutoa chochote ambacho tunakihitaji. Kama nakubaliana mimi sana, wangapi wanamuona Mungu? Wangapi wanaamini kwamba Mungu yuko hapa? Wangapi wanaamini watarudi na baraka za Bwana za ajabu? Na mwaka ujao utakuwa mtumishi usio wa kawaida katika jina la Yesu. Sema amina, mtumishi wa Bwana. Utakuwa jitu la imani. Haleluya. Na ukiwa jitu la imani lazima utaanza kuhamisha milima. Milima itahama. Biblia inasema hivi, milima itahama. Haya maandiko hayajawekwa bure. Wala Mungu aliposema hakusema kama alivyokuwa amelala usiku ndoto alafu akaamka amesema ndoto zake za usiku. Amesema kwa uhakika, kwa uhakika, kwa hakika, kwa uhakika, kwa kumaanisha ya kwamba wewe ukisema mlima ule toka, utatoka. Kama tukubali na wote sema amen. Hebu sema naamini kwa Bwana kwamba Mungu huyu yupo, anaishi, anatembea na mimi, naitembea naye, mimi natembea naye, na yeye anatembea na mimi, na naona neema yake. Kama nakubali mimi sema furahi, hata kama ana meno, sijui ana meno au hana, lakini atayafanya yang'ae kwa ajili yako. Kadri unavyoendelea kumwamini Mungu ndivyo ambavyo Mungu atakavyozidi kuwa na furaha na wewe zaidi. Sijui kama tuko pamoja watumishi wa Bwana. Tuko pamoja watumishi wa Bwana. Kuza imani yako sana, utakuwa rafiki wa Mungu. Kuza imani yako. Hicho kitazaa dhambi. Ukifanya chochote lakini ukakifanya bila imani, kitu hicho kitazaa dhambi. Kitabu cha Warumi. Tendo lisilotoka katika imani ni nini? Ni dhambi. Unaona maisha, kama unaweza kutoa lakini utoaji wako ukawa hauna imani, utazaa dhambi. Ndio maana Kaini, Biblia inasema Habili alitoa sadaka iliyo bora, lakini ukisoma kitabu cha Waebrania inasema kwamba Habili alitoa kwa imani sadaka iliyo bora kwa maendeleo, bado ikazaa dhambi kwako, ukaanza kulalamika. Haleluya! Si kama tuko pamoja. Tendo lisilotokana na imani ni nini? Ni dhambi. Bwana ainue imani yako. Haleluya. Pia kelele sema amina, watumishi wa Bwana. Tuko pamoja. Lakini nazungumzia vinyota nyota kabla sijazungumzia imani ni nini.
Amina.
Hapa tunaweza kusoma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 7 na Marko sura ya 11 mstari wa 27, wa 24. Yakobo 1 mstari wa 5 mpaka wa 7. Matokeo Lazima huyo muombaji awe mtu wa nini? Wa imani. Aombe kwa imani. Lazima awe mtu wa imani. Unaona jinsi maombi yanavyochukua sehemu kubwa ya maisha ya mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama mchungaji utakosa kuwa na imani, nguvu yako ya maombi itakuwa hafifu sana, na utashindwa kuomba juu ya watu. Utakuwa na hakika na maombi yako. Wewe mwenyewe utakuwa na mashaka na maombi yako. Ukiweka mkono kwa mgonjwa utakuwa na mashaka kama atapona au hatapona. Haleluya. Si kama tuko pamoja.
Amina. Amina.
Matokeo yake mimi niliwahi kwenda miaka ya nyuma, tulikuwa na askofu mkuu alikuwa ametuomba wakati huo tuende naye kuhubiri maeneo ya kule kwao, Rungwe kule wapi wapi, miaka ya nyuma. Sasa wasubiri maombi ya wahubiri wanakuja mwezi wa 6. Unaona? Kakuta mtu kama huyu huamini, hujiamini, huamini maombi yako, huamini kwamba kuna matokeo. Sio kama tunaelewana watumishi wa Bwana. Lakini Biblia imesema aaminie, ishara hizi zitafuatana hao waaminio. Kwa jina langu watafanya nini? Watatoa pepo, wataweka mikono juu ya wagonjwa na watafanya nini? Watapata afya. Utaanza kuwa na nguvu ya kuamini, na kanisa lako litakuwa kituo cha watu kupokea baraka za uponyaji. Nimesikia amen ya watu wachache. Nimesikia amen ya watu wachache. Nimesikia amen ya watu wachache. Kama kanisa lako watu hawaji kupokea uponyaji, funga. Ponyeni wagonjwa, toeni bure, mmepata bure. Na utakuwa na imani ya kuyaona haya mambo. Na utatangaza kwenye mji wako kwamba leteni wagonjwa hapa, maana yuko Mungu atakayefanya maajabu hapa. Nasikia amen ya watu wachache. Tunataka kanisa la EAGT kote kote lionekane kanisa litakalowafungua watu. Watu watakuwa wanapokea uponyaji. Kutoka kwenye makanisa yetu. Sijasikia amina ya kutosha. Sema haleluya. Wewe ukiweka mkono kwa mgonjwa, hata kama akifa, Luka endelea kuombea wa pili.
Amina. Amina.
Akifa, Luka endelea kuombea watatu. Halafu unasema naamini kwamba huyu hajafa, ndipo sasa ndio muujiza wa Mungu. Wewe unasimama kwa niaba ya Mungu, na Mungu lazima hata kuangusha ukimwamini. Nasikia amina ya kutosha hapa. Leta hayo kwa imani. Nilipokuwa mchungaji kijana, maana ukiniangalia sana sema mbona anasema nilipokuwa mchungaji kijana, umri umeenda kidogo, sio bwana. Mimi naweza tu wa kutoa pepo, lakini kipofu, kiwete ni mzee Kulola. Kwa mtu kama ni kiwete apelekwe kwa nani? Kipofu mwenye mapepo leteni. Ndivyo nilivyokuwa naamini kwamba uwezo wangu kama kijana unaishia hapo. Lakini haya mambo mengine haya lazima wenye title. Unaona? Na hasa wakati ule kwa sababu mzee ndio Mungu anaingia kwenye sema. Kwa hiyo nikawa nafundisha, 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 nafundisha. Siku moja nikasema sasa leo tutaombea wagonjwa. Lakini akili yangu kwa kiwete kwamba mtu mmoja wapo kwa muombea yule ilikuwa haipo, kwa sababu najua huyu anakuja tu kusikiza neno, asubiri miezi atakayokuja mzee Kulola apeleke shida yake kule.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo nikasema leo naombea wagonjwa. Basi wagonjwa wakaja mbele. Kweli nguvu ya Mungu ilikuwepo. Haleluya. Nikawaombea wenye mapepo yakalipuka.
Sasa nikashangaa na yule kiwete naye amefanya nini?
Amekuja. Yes, hapo.
Kaja mbele.
Amina.
Sasa nikasema huyu kiwete amefuata nini huku mbele?
Amen.
Unanielewa mtumishi wa Bwana? Kafuata nini huku? Alafu nikajitia moyo nikasema baadaye, nikasema labda ameleta tatizo lingine, inawezekana pamoja na uwete labda na matatizo ya kichwa au tumbo. Kwa hiyo nikaenda nikamuuliza yule kiwete, una shida gani ndugu yangu? Unajua akaniambiaje? Akaniambia, kwani hunioni nilivyo? Nilikuwa najua hata yeye huyo lazima atajua mimi ni kijana mdogo ambaye shughuli kama kubwa kama hii siwezi. Sasa ameniambia hivi. Nikamwacha nikaenda kuombea wengine, nikaenda kuombea wengine. Nikakutana nasubiri tu. Nikarudi. Nilipofikia hapa nikasikia sauti inaniambia, si kazi yako, ni kazi yangu. Weka mkono. Weka mkono. Sema amen. Nikabandika tu mkono kwa jina la Yesu, nikaruka nikaendelea kuombea wengine. Nikawaacha wakaenda. Sasa hawa watu wenye mapepo walikuwa wamefunguliwa wengi. Sasa watu walioponywa waje, lakini akili yangu iko kwa hao wenye nini? Yule kiwete najua yule hajapona bado. Waita wagonjwa kuja mbele. Nikasikia na kuangalia upande ule. Ndio kiwete alikuwepo. Nikaona yule kiwete amesimama kwenye kiti. Mimi nikajiuliza kwa nini amesimama? Niko mbele najiuliza kwa nini amesimama? Nikakuta anakuja kwenye corridor. Nikasema labda anataka kurudi sasa nyumbani, ibada imeisha, nataka kurudi nyumbani. Nikakuta badala ya kugeukia nyuma, amekaza mbele, ameshika fimbo yake, akanyanyua juu. Akapiga hatua ya kwanza, akapiga hatua ya pili, akapiga hatua ya tatu, akapiga hatua ya nne. Huyo akaja mbele. Sema. Sema amen. Sema amen. Akaanza kurukaruka. Watu wakashangilia. Mimi nikalala chini. Nikasema Bwana nirehemu. Kuanzia leo weka imani yako kwa Mungu. Usijali udhaifu wako, usijali ufupi wako, usijali wembamba wako, usijali elimu yako. Kuna nguvu ya Mungu itakayokutumia katika jina la Yesu. Kama nakubali mimi sema amina mtumishi wa Bwana. Hebu mshike mkono mwenzio mwambie amini maombi yako unayoomba kwamba yana nguvu na yataleta matokeo. Haleluya! Hapa wale ambao vivuli viliponya wagonjwa wako hapa. Wale ambao walisema maiti zitafufuka wako hapa. Sema hapa, naona hapa. Sema na mimi Bwana akutendee maajabu haya. Pia kelele sema amen ya kutosha. Haleluya. Lakini jambo lingine la muhimu, kuwa na maisha ya ushindi hapa duniani yanategemea imani. Yanategemea imani. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4, sura ya 5, sura ya 5 mstari wa 4, sura ya 5 mstari wa 4, Biblia inasema Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hebu mshike mkono mwambie kila kilichozaliwa na Mungu, mshike mkono mwenzie, huushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yako. Sema amen. Yoyote.
Wewe ameshashindwa hata kabla hajaanza.
Amina. Ndio.
Nimesikia mbele watu wachache. Narudia tena, mtu mwenye imani usishindane naye, kwa sababu unaanza kushindwa hata kabla hujaanza.
Amina.
Vita walikimbiza majeshi ya wageni. Haleluya, sema amen. Kwa imani, kwa imani, sema amen. Utapita juu ya moto. Kwa imani utapita juu ya maji. Kwa imani utafunga vinywa vya simba. Kwa imani, haleluya, wafu watafufuka. Sema amen. Kwa imani maadui zako watakuja kwa njia moja, utasambaa kwa njia saba. Sisikia amina ya kutosha. Sisikia amina ya kutosha hapo. Piga kelele, sema amen. Paulo anasema hivi, katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Kama ni upanga, kama ni hatari, kama ni adha, kama ni dhiki, katika yote kwa njia ya imani tunashinda na zaidi ya kushinda. Hivi nikiwatazama hapa, natazama majitu yenye ushindi katika ulimwengu wa sasa. Sisikia amina, watumishi wa Bwana. Hakuna mtu atakaye kuweza wewe kama utaishi kwa imani. Umesikia amina ya watu wachache. Umesikia amina ya watu wachache. Bwana akuinulie imani ya kutosha. Bwana akufanye uwe jitu la imani. Haleluya! Kuna mtu mmoja, haleluya. Wangapi wamewahi kusikia habari ya Idahosa? Idahosa, Benson Idahosa. Mhubiri mmoja ambaye alisababisha uamsho kule Nigeria. Mhubiri alisababisha uamsho kule Nigeria. Anaitwa Benson Idahosa. Unavyofahamu, katika Afrika ndio nchi yenye idadi ya watu wengi kuliko nchi yoyote Afrika. Naona nchi yoyote. Ile miaka ambayo wao walikuwepo na sasa hivi ni marehemu, ilikuwa na watu karibu milioni 100, wakati sisi tulikuwa kwenye milioni 30. Sasa hivi inaelekea kwenye milioni 300 ile nchi ya Nigeria. Na nchi ikisha kuwa na watu wengi mno, swala la ardhi linaanza kuwa na ugumu, inakuwa na shida. Sema amen. Tuko pamoja? Sasa Benson wakati anahubiri Injili, amen, jaribu kuomba viwanja huko, unamsumbua. Siku moja akaenda kwenye National Stadium, akasema, Mungu, watu wanasumbua viwanja, alafu kuna wengine wanachezea kiwanja hapa, wakati watu wa Mungu hawana mahali pa kuabudu. Nataka hichi kiwanja Bwana,
Amina.
kiwanja cha mpira National Stadium. Akakizunguka kila siku saba, halafu akaenda kumshukuru Mungu, akasema nimeshateka kile kiwanja.
Amina. Amina.
Wala akamwambia nimekuelewa. Haleluya. Wakatumwa watu wafanyakazi wa serikali kwenda kukiangalia kile kiwanja. Wakaenda kaangalia kiwanja, wakasema hichi kiwanja kiko katikati mno ya mji, hakipaswi kuwa hapa, inabidi tubadilishe matumizi yake. Unajua mambo ya imani na yenyewe na vita yake. Akasema mfanyabiashara mwingine naye alipoona kuna eneo kumbe lilikuwa limebadilishwa matumizi na sisi tuna shida ya mambo yetu ya makampuni na maviwanda, naye akatafuta akawapa pesa, naye akapewa hati. Kwa Benson ana hati na yule mfanyabiashara ana hati. Wakaenda mahakamani. Mfanyabiashara akampeleka Benson mahakamani. Nimepeleka ina mashahidi, limeshawapa mawakili pesa, limeshampa hakimu pesa, wazee wa baraza pesa, wote wamepigwa pesa. Mashahidi wakatoa ushahidi wa uongo. Benson akaulizwa, na wewe tupe mashahidi wako. Akasimama.
Naye shahidi mmoja tu anaitwa Yesu Kristo hapa. Liwe kanisa kwa ajili ya Bwana. Wakawa wanacheka. Unajua imani wakati mwingine inaonekana kama kichwa chako kinakamilika. Ukiwa na kichwa kimekamilika kabisa namna hii, huwezi kuwa na Mungu. Sema tarehe fulani tutatoa hukumu. Basi wakafunga na ni kikao chao. Benson akaondoka. Wale watu wazee wale wa baraza walikuwa na gari yao. Hakimu ana gari yao, ana gari yake. Yule tajiri ana gari.
Amina. Ndio, hiyo ni Bwana.
Akafa wote.
Fanya uamuzi.
Akarudi Benson kwenda kudai kwa kiwanja chake.
Amina.
Wakati mwingine tunakimbizana, tunaenda kwa katibu kata, sijui tunaenda kwa nani, sijui tunaenda kwa nani. Tunafikiri huko ndio tunaweza kupata majibu. Simama kwa imani. Utaanza kuona kuna mambo umeanza juzi juzi tu hapa. Akamwambia hivi, fikiri vizuri nakuja kesho.
Amina.
Alipofika akamwambia wanataka kumwona mkurugenzi, akamwambia ana kazi nyingi. Akamwambia nataka nikufukuze kazi.
Amina. Amen.
Akasema sasa bwana, yeye akaamua akaingie.
Amina.
Mkurugenzi akakuta jamaa ameshaingia ndani. Wewe umeingiaje humu? Nimemwambia hujapata maelekezo kwa sekretari. Akasema nimekuja unipe jibu. Unasemaje? Akasema hakuna nafasi hiyo. Akasema Mungu alikuheshimu kukupa nafasi hii na umemdharau, sasa nakufukuza kazi.
Amina. Amina. Amen. Amina.
Nakufukuza kazi.
Amen.
Akacheka, yeye akaondoka zake. Saa 7 mchana, ilikuwa saa 4 asubuhi. Saa 7 mchana.
Ndio.
Sikia mimi nakutosha tumisha Bwana. Nasema hivi, tuna mamlaka kubwa mno ndani yetu, lakini hatujui namna ya kuitumia.
Amen. Amen. Mungu atusaidie. Amina sana.
Tuna mamlaka kubwa mno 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 mno, ila hatujui. Tunabaki tunalia tu. Kumbe unaweza kusema vitu vikatokea.
Amina. Amina.
Kuna siku moja kuna mtu mmoja aliwahi kukuta kiwete barabarani, akawa anaomba yule kiwete. Sasa akamuomba yule. Halafu alipokuwa anamuomba,
Amen. Amina.
sema amen. Hebu mshike mwenzako mkono mwambie, wewe una mamlaka ya ajabu sana. Bwana akupe neema ya kufahamu mamlaka ulionayo. Maongezi yakawa matamu. Haleluya. Sasa wakaamua waende kwenye ndege. Ndege kutoka Abuja kuja Lagos, ili ichukue ndege kubwa za kwenda huko anapokwenda. Sasa wakati anapiga simu akaambiwa hii ndege ndogo ya kutoka hapa imeshajaa abiria, na ndege ambayo ingeweza kuwaisha huyu mhubiri hapo na Lagos ni hiyo tu. Mhubiri akisema itakuwaje? Usiogope.
Amina.
Usiogope.
Amina.
Twende.
Amina.
Kwa hiyo akamchukua mhubiri wake anampeleka airport, hana tiketi.
Amina.
Hakuwa gari hiyo abiria yake alikuwa amemwacha kwenye gari. Akageuza gari akaenda kwenye geti la VIP.
Amina.
Bado hajamuuliza akapitisha pale, mkimbiza hawai ndege. Akaenda akasimamisha mbele ya ndege. Na ndege tena. Wakasema, nani huyo ambaye amekuja amesimama mbele ya ndege? Mmoja ikabidi ashuke angalia. Akasema, ule mhubiri anaitwa Idahosa Benson.
Amina. Amina.
Sasa yule rubani alishasikia habari zake.
Amina.
Akasema siendeshi ndege mpaka huyo bwana apewe anachotaka.
Amina.
Ikabidi mlango ufunguliwe tena wa ndege.
Amina. Amina.
Una shida gani? Akasema ninao watumishi wawili wakuu wa Mungu ambao lazima waondoke na kufika mahali fulani kwa ndege kwenda kufanya kazi ya Mungu.
Wakuu. Amina.
Wakamwambia ndege imejaa, hakuna kabisa nafasi. Akasema mniruhusu mimi niingie ndani ya ndege ili watu wa Mungu wakuu wawili wa Mungu wasafiri. Mimi ni fulani, mimi ni fulani, mnaniona kwenye television, ndio mimi.
Amina.
Sasa nataka watu wawili watoto. Wakanyamaza. Baadaye akamshika, wewe na wewe shuke.
Amen.
Ni yule yule jana na leo na hata milele. Wewe ni mtu wa muhimu sana, ni mtu mkuu sana wa Mungu. Nikikaa hapa naona watu wakuu. Rudia tena, sema amen. Ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, lakini zaidi kabisa kwa kutoa ufafanuzi wa kutosha, ni kutarajia mambo yasiyoweza kutarajiwa.
Amina.
Kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, lakini sio kila unachokitarajia tu. Ni kutarajia imani, ni kutarajia yasiyoweza kufanya nini? Ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, na yale nayoyatarajia. Watu wengine wana maswali, lakini mimi naamini na mimi na uhakika inakwenda kuwa. Sema amina, watumishi wa Bwana. Biblia inasema ya Ibrahimu akiwa na miaka karibu 100, umri wa kuzaa umeondoka. Amen. Mke wake naye hoi bintabani, meno yameisha. Akisema sasa, anasema chacha, haya maziwa yameshakuwa chapati. Ukitazama kwa hali ya kawaida, huo ni kitu hapo. Haleluya! Lakini Biblia inasema, lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, huku akimtukuza Bwana kwamba lazima inakwenda kuwa. Sijasikia amina watumishi wa Bwana hapa. Sijasikia amina watumishi wa Bwana hapa. Pekee sema amina ya kutosha. Lazima tuwe na watu wanaotarajia mambo makubwa, mambo makubwa. Naona kuna makanisa makubwa mno ya ajabu ya EAGT. Naona kuna watumishi wa ajabu wa EAGT hapa. Sema amina. Sema amina watumishi wa Bwana. Oh, haleluya. Hebu mshike mkono mwenzio, mwambie usijidharau. Usiangalie hali yako. Bwana atafanya kitu na wewe. Anza kutarajia. Anza kutarajia. Sema kama unatarajia nini? Na Mungu atakwenda kuwatumia watu hapa. Wangapi na matarajio ya kwenda makanisa makubwa? Siku moja mtumishi wa Mungu, nimeenda hapa Mombasa. Kuna makanisa makubwa. Nikaja Afrika Kusini, makanisa makubwa. Nimekuja Zimbabwe, nikakuta kuna dhehebu inaitwa Zayoga. Wanajenga kanisa la watu 70,000. Wanajenga, nimekuta wanajenga. Pale nilipofika kule na vishuhuda vyangu vyote nikaficha. Nikasema.
Kuna mahali Nigeria kuna kanisa lina kilomita 2. Ukubwa wa kanisa Kilomita 2.
Kilomita 2.
Ndani ya kanisa na magari. Siku ya ibada ni kama mji wote unahamia upande huo. Kwa hiyo matrafiki wanahamia huko kwa ajili ya kupanga magari. Magari hapa mpaka kwenye barabara inayoenda Iringa. Hiyo eneo lote hilo lote hilo ni magari matupu.
Ndani.
Haya kwa nje.
Ah, sawa. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Amen. Sasa nikasema Tanzania tuna wahubiri wazuri, tuna watumishi wasiokuwa na mchanganyo, lakini bahati mbaya hatuna maono.
Mungu atusaidie, Mungu atusaidie.
Yaani una kanisa la watu 20, unaona kama una kanisa kubwa. Una kanisa la watu 50 mpaka umenunua na briefcase. Tuanze kuona kama Bwana anavyoona. Sema amen. Tuanze kutarajia. Sema amen. Piga kelele, sema amina ya kutosha. Hebu mshike mkono mwenzako, mwambie unatarajia nini wewe? Haleluya. Haleluya. Najua moto unaanza kuwaka ndani yako na hautakwenda kusinzia nyumbani. Ujue bado hujaanza kazi.
Amina. Amina. Sianza kazi. Amina.
Haleluya.
Amina.
Tuko pamoja.
Amen.
Tupige Yesu makofi kama tuko pamoja. Haya, mwambie mwenzako imani ni kutarajia yasiyoweza. Naona?
Amina.
Kwa sababu utakuwa unatarajia mambo. Nataka kufanya kitu fulani. Halafu sasa mchungaji, mbona haya mambo? Siku moja niliambiwa mimi, mchungaji, macho yako yamekuwa makubwa mno kuliko kawaida. Yaani unaona zaidi, yaani una macho makubwa mno. Nikamwambia wacha hata yawe kama ya tembo.
Amina. Amina.
Lakini nataka kuyatarajia mambo. Kama Yusufu alitarajia akiwa bado kijana mdogo, na yale alitarajia yalitokea. Bwana akufanye uanze kutarajia mambo makubwa. Sisikia amen ya kutosha. Sema amen. Lakini namba 2, imani. Tunarudia mstari sura ya 11 ya kitabu cha Waebrania. Pale namba 1 inasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Namba 2 ni bayana ya mambo yasiyofanya nini? Yasiyoonekana.
Amina.
Kuna mambo ambayo macho ya nyama na damu hayajaona, lakini kuna imani inayo jicho.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Imani inayo nini? Jicho la kuyaona yale ambayo hayafanyi nini? Hayaonekani.
Amina. Amen.
Unaanza kuyaona mambo ambayo watu wengine hawayaoni. Nimesikia amen na watu wachache.
Amina.
Kingamuzi halafu na TV. Kule wenzetu wanaita runinga. Sisi tunaita screen au runinga na kingamuzi au antena, si ndio? Au dishi. Kwa hivi vitu vikiwepo vinavuta hayo mawimbi, hizo picha zinazopita hapo juu zinakuja hapa, alafu tunafanya nini? Tunaziona. Sasa katika ulimwengu wa roho Mungu ametupa kila kitu.
Amina.
Biblia inasema mambo ambayo macho hayajaona, masikio hayajasikia, wala hayajaingia kwenye moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia Lakini sisi ametujulisha kwa Roho.
Amen. Amina.
Unaona? Sasa imani inaanza kuyachukua yale mambo ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yako, yako katika ulimwengu wa roho. Huku kwenye ulimwengu wa roho kuna viko katika ulimwengu wa roho. Sasa imani ni kama antena na runinga, inavuta yale mawimbi, inayaleta kwenye runinga, unayaona yale mambo Mungu alikuandalia. Nimesikia amena watu wachache. Nimesikia amena watu wachache. Sasa ukiwa na antena utaona chenga chenga.
Kweli. Amina.
Utaona nini? Chenga chenga au nyuki. Lakini ukiweka kingamuzi utaanza kuona wazi wazi. Lakini ukiweka dish sio, lakini imani yako ikawa kama antena, huoni vizuri na unaona vitu vya karibu, unaona vitu vidogo vidogo. Lakini kadiri utakavyokuwa na dish, umechochea imani yako ilikuwa kama dish, unaanza kuona mbali. Sema amina, mtumishi wa Bwana. Na Biblia ilimwambia Ibrahimu akamwambia hivi, inua macho yako magharibi, kusini, kaskazini, nchi yote unayoiona nimekupa wewe na uzao wako hata milele. Sio kwamba Ibrahimu aliinua macho hivi ya nyama na damu, asingeweza kuona mpaka mto Frati kule, asingeweza kuona mpaka kule Jordan, asingeweza kuona mpaka kule, asingeweza kuona, lakini aliinua macho ya roho akaona mbali. Bwana akupe macho ya imani, uone mbali, uone mbali, uone mbali, uone mbali. Sema amen. Sema amen. Jamani, tuko pamoja. Kukaa katika nchi za Uarabuni, wakae Amerika kule, kama alivyomchomoa Daudi katika nyumba ya kondoo. Unaweza ukawa mahali fulani ni kumi au Kilombero au kule ndani au Malinyi kule ndani kule huko huko ndani, halafu Mungu anakuona kwa macho yake kule ndani, anasema huyu mtaka aende Amerika akapeleka. Sema amen. Piga Yesu makofi na vigelegele shangwe. Kama tuko pamoja, Bwana atakutumia kwa njia ya ajabu. Moto wa Bwana utawaka maeneo kupitia mikono yako, kupitia mikono yako, kupitia mikono yako. Bwana atatenda maajabu. Naona wakuu wa Mungu wako hapa. Sema amina. Sema amina. Kola bashaka la babola bashaka. Kola bashaka. Kola bashaka. Kola bashaka. Kola bashaka.